Ismaili hapana, Ismaili sio Mzanzibari. Ni Mzanzibari mkaazi. Ulishawahi kumuuliza umesoma shule gani?
Hapana.
Sasa ungemuuliza kasoma shule gani, halafu tuendeni hapo shule tukaangalie kuna folder lake akuonyesha na darasa ambalo kasoma shule ya msingi mpaka akamaliza kusoma wapi. Hana hata shangazi pale, ameoa, ni shemegi yangu. Kitambulisho chake cha Zanzibar, details za ndani katika serikali, kuna sehemu pameandikwa makazi ya mwisho. Makazi yake ya mwisho ni wapi? Utaona kama sio Morogoro, Kilwa. Kwa hiyo tayari tunakupa halisia kwamba huyu mtu na immigration kwa cheti, kama hata kama na cheti cha kufoji cha Zanzibar hawezi kupata pasipoti immigration hata kwa mikwaju. Lazima Ismaili apate pasipoti, awe na wadhamini wa Zanzibar wazawa wanne wakae pale. Hawezi kupata hivi hivi, hata ambiwa tu cheti hichi umefoji. Zanzibar sio ya kipuuzi kama tunavyofikiria. Ni dogo tu ambaye ana force kwenye promotion ili aweze kutoboa. Na mimi ninajua hii naizungumza special kwa mdogo wangu Zuhura. Zuchu atakuja kupozwa na Ismaili ipo siku. Ismaili huyu huyu alishamwambia Zuchu kwamba Baby J kasema anaomba usifanikiwe ufeli, wakati Jamila hajasema swala la Baby J. Kwa hiyo anatengeneza fitna ili wale wenziwe wasitoboe kwa sababu karibu na Zuhura. Ni dogo ambaye tunahitaji kumlea, lakini haya yote namwambia ni malezi. Hata Zuhura mimi ni mdogo wangu na mtahadharisha kabla jambo halijatokea kuwa baya. Ismaili sasa hivi hana management yoyote. Watu wote wamemkimbia. Yaani hiyo tu nakupa kwamba kwa nini huyu mtu watu wote wanamkimbia. Alikuwa anaomba Difaita amsaidie. Muulize anakuambia ni kijana ambaye kuna watu wanajuana nao. Lakini kuna muda pale hasemi ukweli. Sasa anakuwa na maneno mengi, mara anaenda huku anasema Lava Lava sijui nimemtungia nyimbo, mara sijui nimemtungia sijui Sarafina, mara sijui nani. Yaani vurugu mechi. Sasa hizi ni brandi, unazungumza nini? Wamekuruhusu uzungumze? Sasa kama umemzungumza mtu katoka huyu hajatoka mpaka leo uko ndani, kaa furniture vipi? Ana wimbo wake mmoja anaitwa sijui sijui ex wangu, mimi ndo nilisimamia audio. Gharama zote za audio nilisimamia mimi ili atoboe. Na alifanya interview moja kwa Sky. Akasema mi brother Tindo amenipa connections za kuja huku bara. Maneno mafanikio sio gari. Mimi sidhani kama ana nyumba anazidiwa hata na kunguru. Hajawahi kusafiri kwenda popote kwa muziki anofanya. Hajawahi kununua hata pesa yake ya muziki. Mbona umemwona kimya kakaa kimya nani? Wema Sepetu. Si amezaliwa pale pale na msoma Bembela. Na kakake ni jaji pale Zanzibar. Wewe umemsikia Wema ameenda sema uzungumza. Ushamsikia Salama Jabir anaenda sema anazungumza vitu vya kipuuzi. Jina zuri anajiita Smile, lakini mbona si hatuioni hiyo Smile? Mbona tuna hatuoni kabisa kabisa. Siku moja nilimwambia hivi, ndugu yangu, umemwona JI ameimba kidato kimoja? Kwao ni Nzega. Tumeishi naye na Zanzibar pale hakutengwa na kafanya nyimbo ile kidato kimoja mtoto wa Nzega na ili hiti na tukajivunia kama ni Mzanzibari kwa sababu wanaishi pale pale nyumbani. Hakutengwa na mtu. Dogo tu ana underground anapambana pambana anaanzisha maneno mimi meneja ndege. Wewe ulipewa nini sijui ubalozi wa ndege kwa sababu uliomba ticket za kina Jay Melody kupanda. Huna hela ya kulipa, ulipewa huo for free na hulipwi. Sasa wakazi gani? Ni sasa sana kuona mwanamke ambaye hazai au mwanaume ambaye mbegu zake hazina mikia. Wakazi gani sasa? Sijui umeelewa? Hata mimi naweza nikawa balozi, kwani wanafunzi watakataa? Boti yoyote nikitakataa Azam niwe balozi, hamsia mnilipi bure. Sasa mimi nanisaidia nini? Ismail bado kijana ambaye ni underground. Anapambana kutoboa, anaweza kapeleka nyimbo Zanzibar ikawa nasikika. It's okay, napigwa kwenye radio iko namba 1, lakini mtaani iko namba 0. Ni mtaani si katoa album, muulize albamu yako umeuza nakala ngapi? Si mngemuuliza. Marasha karafuu. Marasha ametoa. Sijui umeelewa? Hawezi kuchukua nyimbo yake yote katika albamu yake yote akafa akaweka nyimbo na nyimbo yangu mimi. Siku niamue kwamba oya. Sasa kila mtu atafuta afunge kirago chake nyumbani, sasa mwenyewe nakaa. Hakuna mtu atabaki pale. Na yenyewe wanaomba dua hivi hivi. Mwenyezi Mungu usimjalie huyu mbwa akaja akarudi hapa tutatafutana.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.